Marenya anadaiwa kutuma ujumbe wa matusi kwa naibu rais William Ruto tarehe 15 mwezi huu. Ujumbe unaosemekana kuwa na matusi ulioisha na ujumbe kuwa Ruto hatachaguliwa kwenye uongozi katika uchaguzi wa mwaka 2017. Nambari ya simu ya Ruto ni miongoni mwa zile za maafisa wa umma zilizowekwa wazi kwenye mtandao wa Twitter na Robert Alai tarehe 14 mwezi huu, akiwaarifu Wakenya kuwapigia simu na kuwaeleza maafisa hao wa umma jinsi hali ya Kainuk ilivyokuwa imesababisha kulemazwa kwa usafiri. Koti hiyo iliarifiwa na mwendesha mashtaka kwa uchunguzi bado unaendelea na utafanya marekebisho punde tu uchunguzi utakapokamilika. Kampuni ya Safaricom pia ilitoa maelezo kuhusu ujumbe uliotumwa na Marenya na walikuwa wakisubiri ripoti ya uhalifu kwenye mitandao. Marenya pia alipatikana kuwa mwenye akili timamu baada ya uchunguzi wa akili katika hospitali ya Mathare. Hakimu Enock Cherono aliamuru Marenya kuwekwa rumande hadi kesi itakapotajwa Januari tarehe 6 mwakani na ombi la bondi kuangaliwa upya punde tu uchunguzi utakapokamilika. Kesi hiyo itasikizwa Machi tarehe 27 mwakani. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.